Watu 12 waliokuwa wanarejea kutoka shughuli ya uvuvi waliponea mauti kwa tundu la sindano baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama majini. Aidha, wawili kati ya wavuvi hao hawakuponea. Vijana hao kutoka Karagita walikuwa wametoka kuvua samaki eneo la Ngorongo wakati ajali hiyo ilifanyika.
Tukakuta watu wengine kwa majani, wengine kwa mashindano hapo, wengine wako chini ya boti huko wanajaribu kujiokoa, lakini tukajaribu juu chini tukawaokoa venye tuliweza tu. Tukatafuta hao wawili tukawakosa, na tukajaribu sana hata kuamsha hiyo boti ndio tuweze kuangalia watu.
Mwenyekiti wa kundi hilo la wavuvi la Tarambeta, Isaac Ekeno, amemlaumu mwendeshaji boti kwa kubeba idadi kubwa kupita kiasi.
Kama anabeba kwa boat, anafaa bebe capacity, sio kwa overload. Hiyo boat ilikuwa overload. Kama ingekuwa overload, nafikiri hiyo boat inge capsize, na pia kama kuna life jacket tungepata kurescue wote.
Ekeno amelalamikia idadi kubwa ya watu wanaovua samaki kinyume cha sheria, akitaka maafisa wa usalama katika ziwa hilo kupiga doria mara kwa mara.
Mwito wangu ni kusema kwamba kwa sababu najua sisi wote tutosha kwa lake. Ningesema kwamba kazi serikali itafute kazi kwa vijana wengine waingie kule kwa sababu tutosha kwa lake. Sababu za boti sina capacity ya boti ambayo zinafaa kuwa registered ambayo zinafanya kazi ya uvuvi.
David Kamau alikuwa miongoni mwa waliosaidia kuwaokoa walionusurika katika ajali hiyo. Anashikilia kuwa hawakuwezewa kuwaokoa wawili waliosalia. Akizungumza kupitia njia ya simu, afisa msimamizi katika kaunti ndogo ya Naivasha Nicholas Kagundu amesema kuwa mawimbi makali yalichangia ajali hiyo. Aidha, alithibitisha kuwa vijana hao walikuwa wakifanya uvuvi kinyume cha sheria. Dana Rose, K24